Extension umesainiwa mwezi uliopita na ilikuwa ni discussion ya Mamlaka ya Maji Mwanza, msimamizi pamoja na wizara, kwa sababu tuliliona ni swala zito na tukaona kwamba tushirikishe wizara pamoja na sisi na wataalamu, tukashauriana kwamba tumuongezee, kwa sababu yeye mwenyewe alitupa uthibitisho kwamba katika ndani ya siku 15, kwa siku 45 baada ya mkataba kuwa kumeshaisha, maana yake maji tutaanza kuyapata, alafu kazi nyingine zile zitaendelea za kumalizia kwa siku 10.
Wakati mnakubaliana hizo extension, mlitoa taarifa kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda kwa sababu ndo msimamizi yuko hapa anaweza akaelezea, lakini ninaamini viongozi wangu watakuwa wamefanya hivyo.
Wamefanya gani? Mimi nitaelewa wapi? Mkuu wa wilaya ulikuwa unajua kuna extension? Mimi sijui kama kuna extension.
Okay.
Nani msimamizi wa shughuli za serikali katika mkoa wa Mwanza?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nani anayepokea kero za kila siku za wananchi katika mkoa wa Mwanza?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni wewe.
Nyie mnaelewa kero za wananchi na matumaini yao juu ya mradi wa maji huu wa Butimba? Mnaelewa matumaini yao?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
La pili, maelekezo ya Mheshimiwa Rais uliyasikia
niliyasikia Mheshimiwa
kwamba mradi ukamilike kwa muda unaotakiwa.
unaotakiwa.
Amerudia mara mbili, tukiwa Bujora na hapa Buhongo.
Maji.
Mradi wa maji ukamilike kwa muda unaotakiwa, na akawahakikishia wananchi wa Mwanza kwamba kero ya maji inaenda kupungua. Aliyemwahidi Mheshimiwa Rais na kutoa taarifa ya maji ni wewe, ni mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa nini mkuu wa mkoa usimpe taarifa kwamba kuna extension ya muda?
Labda ilikuwa ni bado kwenye, kwa sababu walikuwa bado kwenye majadiliano hayo.
Umesema mmesaini na mmefanya mwezi uliopita, halafu leo unasema kuna discussion tena. Hebu nyosha maelezo. Kwa nini nisiamini kwamba taarifa za nyie kujiongezea mkataba na mkandarasi nilizipata mwezi mmoja kabla, kwamba mmekula njama hiyo na mtamuongezea? Kwa sababu nilipokuja hapa nikawaambia tarehe 31 mkamilishe, bila hivyo itabidi nyie, kwa sababu mlishaongezewa, lazima nyie mlipe liquidated damage, ambao kwa miezi mitatu wanatakiwa kulipa 2.5 billion. 2.5 billion. Hesabu nishazipiga mimi mhasibu na nilikuwa naibu waziri wa maji. Kwa hiyo nyie mnamchekea huyu mkandarasi, mmeitengeneza nyie bila kujua shida za watu wa Mwanza za maji. Hii ni mara ya pili mnamuongezea mkandarasi muda, na ndio maana nilipokuja akaniambia hatuwezi kumaliza kwa muda huo. Kwanza mazungumzo si yameshaanza na wizara na mamlaka ya maji. Kwa hiyo nilijua nyie mko hapa kumtetea mkandarasi au serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia kushughulika na kero za wananchi. Kwa nini mmeenda upande wa mkandarasi? Kwa nini yani kisheria mlishamuongezea na sasa hivi anatakiwa yeye ndo kwa kuchelewesha kazi, mkataba uliisha tarehe 31, alishapewa extension. Kwa nini msimchaji hela? Naomba maelezo. Kwa nini mnamchekea? Nyie mmekula njama hapa mkoani, mkapeleka na wizarani, na wizarani akaja katibu mkuu, mkamueleza, mkakubaliana. Mimi naangalia tu. Unafikiri nilikuwa sijui vikao vyenu? Shida za wananchi wa juzi kuna mkutano mkubwa wa hadhara pale, nimeenda kujikomiti mimi kwamba maji hata mkandarasi anamaliza tarehe 31 na mwezi wa 8 tutaanza kutesti maji atatoka. Halafu nyie, naomba maelezo. DC, sikusema mradi wa maji pale.
Ulisema mkuu.
Wana CCM mko hapa?
Na hapo ulitoa maelezo.
Sikueleza. Eh?
You don't have to cancel me.
Hebu toa maelezo.
Labda Mheshimiwa pia na kuangalia utaratibu wote wa ujenzi. Ninaomba labda ni
Yaani mwajiri wewe, wote wale umewajiri wewe.
kweli.
Consultant anakuwa na nguvu kuliko mwajiri.
Ni mshauri.
Si ndio?
Ni mshauri wetu sisi.
Si umemwajiri kazi?
Nimemwajiri.
Sasa Kwanza unao uwezo kumfukuza consultant na mkandarasi. Shida iko wapi? Yaani mimi nimejiuliza, mlishamuongezea hapa kwa kuchelewa kazi, hana sababu, malipo 100% amepokea, hatudai hela, halafu nyie badala sasa mumsimamie mkandarasi, mumwambie wewe umechelewesha kazi miezi mitatu unayoiomba hii lazima utulipe hela. Alafu nyie mnakuwa apole, mmekula hiyo njama, mmeongeza. Mnaelewa shida za wananchi wa Mwanza kuhusu maji? Mko serious? Sio mimi bwana. Haitowezekana. Hilo mlichofanya mmeenda kinyume na ahadi ya Mheshimiwa Rais, mmeenda kinyume na yale tulioahidi wananchi. Na mimi kama mkuu wa mkoa sikubaliani na jambo hili. Hamkunishirikisha. Kila mkiongea na nyie mnaniambia hana sababu yoyote ya kuongeza, alafu mnakaa njoo. Mkiniambia mimi hana sababu ya kuongeza mkuu huyu, tena anatakiwa kutulipa hela. Sasa mmefanya nini? Haya. Nyie waandishi wa habari, niseme kwa kifupi kwamba mradi huu ni mradi tegemewa mkubwa wa maji. Mkoa wa Mwanza una changamoto kubwa ya maji. Uzalishaji wa maji kwa sasa katika mkoa wa Mwanza ni lita milioni 90 kwa siku. Mahitaji ni lita milioni 160 kwa siku. Kuna upungufu wa lita zaidi ya milioni 60. Mradi huu ni mradi mkubwa unaogharimu fedha bilioni 70 ambao utazalisha maji kwa siku lita milioni 40. Maana yake tulikuwa tunaenda kupunguza upungufu wa lita milioni 60 kwa lita milioni 40, kuwe na upungufu angalau wa lita milioni 20. Na matarajio ni kwamba kwenye chanzo cha maji mradi huu utakuwa na fezi mbili. Ilikuwa tuende tuchukue maji turudi tena fezi ya pili, wamefanya kwa wakati mmoja. Kwa maana hiyo ni kwamba ule upungufu utakaobaki mdogo ndio ulikuwa ushughulikie kwa fezi tu, lakini pia kuongeza maji zaidi kwa sababu ya idadi ya watu itaendelea kuongezeka, na wamepiga hesabu 25 mpaka 50 kuona kwamba tatizo la maji katika mkoa wa Mwanza linatatuliwa. Mradi huu si tu kwa jiji la Mwanza, unaenda katika maeneo ya jiji la Mwanza, inaenda Ilemela, inaenda nani hapa Misungwi, Usagara, unaenda mpaka Kisesa katika wilaya ya Magu. Kwa hiyo matarajio ya wananchi wetu ni kwamba jitihada hizi za serikali wamesubiri sana, na tumeendelea kujikomiti kwamba mradi wa maji Butimba baada ya extension ya kwanza utakamilika tarehe 31 mwezi wa 7. Lakini leo tuko mwezi wa 8 na hawa wanaongea habari ya kupeleka mwezi wa 9 tarehe 15, kinyume kabisa na matarajio na commitment yenu. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa sijaridhika na uamuzi mlioufanya. Hawa wanatakiwa walipe liquidated damage, sio tu kuwachekea chekea hivi. Hela wameshalipwa, serikali haidai chochote, alafu nyie mnaenda kukula njama na kuwachekea na kuwaongezea muda bila wao kulipa hela. Na kwa maana hiyo hilo lifanyike kisheria, hawana sababu yoyote ya kuongezewa muda tena. Kwa hiyo usiku wa deni haukai kucha. Kila kitu hapa mnaniambia siku 3, siku 7. Hakuna mtu aliyesema mwezi. Umeme siku 3, mtaro siku ngapi? Sawa eh? Mimi nitaendelea kuja, lakini leo message inayotakiwa uipate ni mamlaka ya maji na wizara. Huyu mkandarasi hana sababu yoyote ya kisheria, hana haki, hela amelipwa, hakuna haja ya kuendelea kumuongezea muda. Mlichokifanya sio sahihi. Aongezewe muda, alipe hela. Hilo ndio tutakalosimamia.
Bila hivyo hatutoelewa. Msinipe mimi kazi ya kurudi tena. Mtu mzima nimesema mara zaidi ya mara 5, mradi utakamilika tarehe 31. Na nyie mnaniambia ndio. Hivyo hivyo mkuu, tarehe 31. Leo 15 Septemba.